Sababu tunafahamu kwamba raundi ya kwanza Young Africans akiwa nyumbani alipewa kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Azam FC. Kwa hiyo Young Africans hataweza kuruhusu kupoteza tena mchezo huo mbele ya Azam FC kwa sababu ambazo zitawafanya washindwe kuwa na nafasi kubwa kuweza kutoa taji hilo la ubingwa. Na mpaka sasa wao na Azam FC wana tofauti ya pointi zisizozidi 8. Hivyo Young Africans kwa kivyovyote watatamani kutafuta kupata ushindi ili kuweza kubaki pale kileleni na kujihakikishia nafasi za juu. Licha ya Young Africans itashuka dimbani ikiwakosa nyota zake kadhaa akiwemo Stephane Aziz Ki na Khalid Aucho ambao ukiangalia wote mpaka sasa bado ni majeruhi na haijulikani kwamba watacheza kwenye kikosi cha kwanza leo au hawataanza, maana taarifa rasmi mpaka sasa haijatoka. Lakini Young Africans ni timu kubwa na timu ambayo ina wachezaji wengi. Tunaamini viwango vya wachezaji wa Young Africans vina quality kubwa, hivyo tunaiona Young Africans ikaenda kushuka tena dimbani kwa juhudi na nguvu kubwa ili kutafuta matokeo na kuona nini wanaweza kukivuna.